Kimepita muda mrefu sasa hivi ikiwa hajaonekana tena uwanjani. Namzungumzia Miraji Athumani ambaye ni mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye wengi walikuwa wanapenda wa namna yake ambavyo amekuwa super sub anapotokea bench, lakini pia alikuwa ni mchezaji hatari wa wekundu wa Msimbazi Simba, alikuwa anaamua matokeo muda wowote kuhusiana na kile ambacho Simba atakuwa anakihitaji kwa muda husika, na alishaikuwa msaada mkubwa sana kwa upande wa wekundu hao wa Msimbazi Simba kwa kipindi ambacho alikuwemo kunako kikosi hicho cha wekundu hao wa Msimbazi Simba. Lakini yote kwa yote ni kwamba alipata majeraha na kuweza kukaa nje na bado yuko nje ya uwanja, lakini kwa sasa hivi ni kama ametoa majawabu ambayo yana ahueni kwa mashabiki na kuweza kuondoa wasiwasi wale ambao walikuwa wanaendelea kujiuliza, lakini pia kuuliza katika maeneo mbalimbali kuhusiana na lini ambako ataweza kurejea mchezaji Miraji Athumani Sheva Shevchenko na hali yake ikoje kwa sasa hivi, anaendeleaje na mengine mbalimbali ambayo yanachukua nafasi kuhusiana na hali yake kwa ujumla, nikizungumzia namna na nini ambacho huenda kikafanyika kwa yeye kuweza kurejea, ni wakati gani utakuwa wakati sahihi kwake yeye kuweza kurejea tena uwanjani, ikiwa ni mwendelezo wa namna ambavyo mashabiki wametamani kufahamu, lakini hali yake kwa ujumla na mengine mbalimbali kwa namna ambavyo injury ama majeraha aliyopata yameweza kuwa katika kile ambacho kimekuwepo. Miraji Athumani Sheva, kiungo mshambuliaji wa Simba, amesema kuwa mashabiki wasiwe na mashaka, ana imani atarejea uwanjani hivi karibuni kutokana na kuwa na maendeleo mazuri ya majeraha aliyopata, ambako alianza kupata majeraha ilikuwa ni Januari 4 katika mchezo dhidi ya Young Africans, na baada ya hapo alirejea dimbani siku moja na kupata tena majeraha, akarejea tena kuumwa, kile ambacho pia anadai alikuwa na mpasuko ama kreki kwenye mguu wake, mfupa mdogo kwenye mguu, na hivyo ilimsababisha kuweza kaa nje. Anadai kwamba ilimtesa sana, licha ya kwamba sasa hivi tayari mambo yameanza kukaa vizuri. Sheva aliumia kifundo cha mguu alipokuwa na timu ya taifa ya Tanzania, alikitonesha kidonda hicho kwenye mchezo wa fainali ya Kombe la Mapinduzi dhidi ya Mtibwa Sugar kwenye mchezo cheza visiwani Zanzibar. Simba iliyonyooshwa kwa bao 1-0 na kuliacha kombe likibebwa na Mtibwa Sugar. Anasema anaendelea vizuri kwa sasa na nina imani nitarejea uwanjani baada ya muda mrefu kutokana na maendeleo nilionayo. Nawashukuru sana mashabiki kwa sapoti na namna ambavyo wananijulia hali, amesema Sheva. Ndani ya Simba anashikilia rekodi ya kuwa super sub na mabao mawili yaliyofunga mbele ya Mtibwa Sugar na JKT Tanzania, na alisababisha penalti kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Naendelea kumpa pia wakati mzuri zaidi wa kuendelea kuwa na kuonekana kuwa na mazingira mazuri kadiri ambavyo mambo yameendelea kuchukua nafasi. Nazungumzia uwezekano wa yeye kuendelea kurejea na kuja kufanya vizuri kadiri ambavyo baadhi ya mashabiki walishamzoea. Pale Simba anaposhindwa kupata matokeo alikuwa akinyanyuliwa ni anakuja kufanya kitu cha maana, na hii ilikuwa imeshakwisha kuzoeleka, na naamini mengi pia, naamini mmemiss na yeye pia anajua hilo. Kwa hiyo atarejea akiwa anafahamu fika kwamba mmemiss na anakuja kufanya kile ambacho wanasimba wengi wanatamani kumuona akifanya, ikiwa ni pamoja na uwezekano wake wa kurejea akiwa na kiwango kile kile na kuja kuwa miongoni mwa wachezaji muhimu katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba ambako amekosekana kwa siku kadhaa tangu kupata majeraha hayo. Lakini yote kwa yote ni kwamba bado anadai yuko salama na atarejea muda si mrefu kutoka sasa. Lakini yote kwa yote ni kwamba masuala ambayo kwa sasa hivi yanaendelea ni kwamba matibabu ya kila alichokuwa anakipata ni kama yanaelekea ukingoni ama kukamilika, kwa sababu tayari inaonekana ameweza kuweza kupata ama kuwa recovered na anaweza sasa akarejea tena dimbani kuja kuitumikia klabu ya wekundu hao Msimbazi Simba. Sheva ama Miraji Athumani miongoni mwa wachezaji muhimu sana ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, hasa kipindi hichi ambacho mambo huenda yakawa wanataka kubadilisha wachezaji. Watu wametumika kwa muda mrefu, wako baadhi ya wachezaji ambao wametumika kwa muda mrefu, lakini watu wameuliza yu wapi kiungo wa Simba mwenye mabao 6 kwenye ligi hadi sasa, Miraji Athumani huyu hapa akiwataka mashabiki pia kuvuta subra wakati hali yake, akiwataka mashabiki wa timu hiyo kuvuta subra wakati hali yake ikiendelea kutengamaa. Lakini yote kwa yote ni kwamba yeye ana mengi ambayo ameyakumbuka, ikiwa ni pamoja na namna na jinsi ambavyo hali yake imekuwa kwa siku za hivi karibuni. Kwa nje kwa mchezaji mara nyingi hutamani kuweza kucheza. Kwa hiyo yote kwa yote nadhani ni wakati sahihi wa Miraji Athumani kuweza kurejea ambako mwendo wake ni mwendo ambao unaonekana kuwa mzuri, na hivyo huenda pia akirejea akaja kama mchezaji pia hatari, kwa sababu ukiangalia John Raphael Bocco alitoka kwenye majeraha, lakini hali yake alirejea na ikakaa vizuri. Mwisho wa siku ameendelea kuwa msaada katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, na ni mambo ambayo kila mtu atamani kuja kuyashuhudia, kwa maana kwamba ule uwezo wake ambao alifanikiwa kuonyesha katika michezo kadhaa kabla hajapata majeraha, wengi wanatamani kumuona tena yule Sheva ambaye ana spidi, ana uwezo wake mkubwa wa kucontrol mpira, lakini pia ana uwezo mkubwa sana wa kufahamu kitu gani timu inahitaji kwa muda gani. Pale ambako alikuwa akipata nafasi wengi walikuwa wakiita hii ni super sub, na mara zote alikuwa akisababisha Simba kuweza kuibuka na ushindi, iwe ni kumfanya mwingine afunge ama yeye mwenyewe kutangulia mbele na kwenda kufunga, kitu ambacho pia kilimpa heshima kubwa kwa muda mfupi wakati akiwa katika klabu ya wekundu hawa Msimbazi Simba, ambaye alipata kutokana na namna ambavyo alifanikiwa kuweza kufanya katika michezo michache ambayo alipata nafasi ya kuweza kuanza. Simba wenyewe ndio vinara wa ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa wakiwa na alama zao takriban 71 mara baada ya kucheza kwenye michezo 28. Wamesalia na michezo 10 kibindoni ya ligi kuu Tanzania bara ambao wanataka kuikamilisha ili kuweza kuona namna gani ambako mambo yalivyo, kwa maana kwamba jinsi ambavyo wanaweza kautoa ubingwa, sababu ndicho ambacho kwa sasa hivi yanaendelea kuchukua nafasi, kwa maana kwamba kuweza kunyakua ubingwa kwa sasa kama na alama 71. Young Africans wametoa sare dhidi ya Namungo, wana alama 51, ikiwa ni tofauti ya alama takriban 20, na unaona tofauti iliyopo kati ya anayeongoza na Young Africans, tofauti iliyopo kati ya anayeongoza na anayeshika nafasi ya pili Azam, tofauti iliyopo kati ya wao na Namungo aliyeko nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Nadhani nani mwenye uwezo wa kumzuia Simba kwenda kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, ikiwa ni kwa mara hii itakuwa ni mara ya tatu mfululizo, kuna kwamba alifanikiwa kufanya hivyo kunako msimu wa 18-19 na nyuma ya hapo alifanya hivyo pia. Kwa hiyo anapambana kuweza kuweka rekodi yake nyingine ambacho kinaonekana dhahiri shahiri hakuna wa kuweza kumzuia, kwa sababu ya nini na namna ambavyo ameweza kupambana mpaka alipo, kwa maana kwamba mizizi ambayo ameshakwisha kuikita kwenye kuhakikisha kwamba anauelekea ubingwa, lakini pia lengo kubwa likiwa ni kutinga kunako klabu bingwa barani Afrika na mengine mbalimbali. Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani na nini ambacho kinaweza kuwa kizuri kwa upande wao, ikiwa ni uwezekano pia wa baadhi ya wachezaji kuweza kurejea kama ilivyo kwa Sheva ambaye anaelekea mwishoni mwishoni hivi kuweza kukamilisha ama kufanya recover ya majeraha yake ambayo aliyapata, na sasa inatajwa kwamba tayari mambo huenda yakawa yamekaa vizuri, huku Simba mwezi Agosti itakuwa inaelekea katika klabu bingwa barani Afrika na huenda akawa sehemu ya kikosi hicho na akaja kuwa msaada mkubwa pia kwa aina yake ya uchezaji, msaada ambao amekuwa nao kwa siku za hivi karibuni katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, kadiri mambo yanavyoonekana kuwa, ikiwa ni pamoja na spirit yake ya kucheza. Timu inahitaji aina ya wachezaji kama hayo, lakini yote kwa yote naamini urejeo wake utasababisha pia kuongeza ile namna na jinsi ambavyo mambo yanahitajika kuwa, kwa maana kwamba kuweza kuongeza chachu kwa wachezaji wengine, ile wingi wa ugombaniaji wa namba na mengine mbalimbali ambayo kwenye kikosi hicho yanahitajika, ikiwemo ni ushindani na mengine mbalimbali. Kwa siku za hivi karibuni Simba imeendelea kupambana, kwa maana kwamba mchezo wake wa mwisho anacheza dhidi ya Singida upata ushindi wa goli 8-0. Mara baada ya hapo mchezo utakaofuata ambao bado hujapangiwa tarehe ni mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, Baada hapo pia wana mchezo dhidi ya Mwadui, wana mchezo wa Lions, wana mchezo dhidi ya Mbao, wana mchezo wa Polisi, wana mchezo na Namungo, wana michezo mingi na Ndanda pia. Kwa hiyo wana kazi ya ziada kuweza kuona namna gani ya kuweza kutetea na kuweza kulipambania kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara ambalo kwa mahakika sio rahisi kuweza kulitoa hivi hivi. Kwa hiyo wana kazi nyingine ya ziada ya kuweza kufanya licha ya kwamba wamekosa wale watani wao wa jadi, ni kwamba kama wamekosa namna ya kuweza kufikia ubingwa kwa sasa hivi kwa sababu ya namna na jinsi ambavyo shughuli inakwenda na mengine mbalimbali, jinsi ambavyo utofauti upo wa mengine mbalimbali. Lakini Simba pia kupitia Meddie Kagere ndo ambao wanaongoza kwenye mabao kwa sababu ana mabao 18, kitu ambacho pia kinamweka kwenye uwezekano mzuri pia wa kuhakikisha anaweza kutoa ubingwa huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara hapa Tanzania kwa mara nyingine tena. Simba Sports Club wana njia nzuri sana ya kuweza kuonyesha nini na wakati gani ambako mambo yatakaa vizuri kuendana na kile ambacho wengi wanatamani kukishuhudia. Miraji Athumani mwenyewe ambako aliumia kifundo cha mguu alipokuwa na timu ya taifa Tanzania akituonesha kidonda hicho kwenye mchezo wa finali ya Kombe la Mapinduzi kwenye mchezo huo uliochezwa visiwani kule Zanzibar. Sheva ndani ya Simba anashikilia rekodi ya kuwa super sub kwa namna yake ambayo aliweza pia kuonesha nini ambacho binafsi alistahili kufanya kwenye michezo kadhaa pale alipopewa nafasi, na aliweza kuonyesha yote ambayo alistahili kuweza kuonyeshwa, ikiwa ni pamoja na kuwa na uwezo wake wa tofauti wa namna na jinsi ambavyo bado ameendelea kuwa na rekodi yake nzuri tu ndani ya Simba Sports Club, kitu kilichomfanya pia paka sasa akiwa na magoli yake 6 na rekodi nzuri pia kwa anapotokea bench mara zote alikuwa sehemu, alikuwa msaada mkubwa sana katika kikosi hicho cha wekundu hao wa Msimbazi Simba. Yote kwa yote, karibu tena wakati mwingine panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu katika taarifa zetu mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi ni kufahamu yale yanayochukua nafasi, lakini pia kukuchambulia. Hakikisha una subscribe, mara baada ya hapo bonyeza alama ya kengele, acha maoni yako nami nitayasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuiandika kupitia hapa Dream Online TV.